Kwenye ibada ya siku ya leo. Kwanza tuombe. Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, tazama ni siku nyingine njema ambapo Mungu wetu umeweza kutufikisha. Yote imekuwa ni kwa neema yako na kwa nguvu zako. Tunakushukuru na tunakupa sifa na utukufu, Mwenyezi Mungu. Sisi si wakamilifu mbele zako na tunaomba uweze kutusamehe dhambi zetu. Tutakase na damu ya mwanao Yesu Kristo. Utuinue hata na siku ya leo. Tayarisha nyoyo zetu kwa neno lako. Tuwe ni watu wa kukimbilia wewe kila wakati, hata hasa wakati huu wa coronavirus. Asante Mwenyezi Mungu, maana tunajua ya kwamba utaenda kutulinda, unaenda kulinda hata watazamaji, unaenda kulinda hata wasikilizaji, Mwenyezi Mungu. Na naomba ya kwamba uweze kuwabariki na kuwainua katika njia zao zote. Na naomba hayo kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Karibuni kwenye neno la siku ya leo. Neno linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4 kubwa ndogo 12. Nitasoma. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Najaribu kurudia. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hilo ndilo neno la Mungu. Tunakaribisha mhubiri ya siku ya leo.
Asante sana. Kanisa na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo, hamjambo. Ninafurahi tena kuweza kuja hapa na kuweza kutoa neno la Mungu kwa siku ya leo. Kama vile kiongozi wetu wa ibada ameweza kutangulisha, ni kwamba mimi ndiye nitaleta neno ya siku ya leo, na maandiko haya ambayo tumesoma ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 12. Na ninajua kwamba maandiko haya inazungumza juu ya Mwokozi, na hiyo ndio kichwa cha ujumbe wetu ya siku ya leo. Our topic is choosing a savior. Na sisi wote tunajua kwamba tunafika mahali ambapo tunalemewa au tunafika mwisho katika masuala yote ya maisha. Hasa hata ukiangalia wakati huu katika ulimwengu wetu, kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo ni juu ya uwezo wetu. Na kwa hivyo kila mtu anakimbia akitafuta njia, akiuliza kwamba nitafanya nini ili niweze kuepukana au kutoka katika swala ambalo linanikumba. Na katika hali hiyo, hiyo ni kilio cha kila mtu katika ulimwengu huu kwamba ninahitaji Mwokozi. Na haijalishi wewe ni mtu wa kiwango gani katika maisha. Haijalishi, kwa sababu wale ambao ni wanasiasa wakubwa, wale ambao ni viongozi ambao ni wasomi, maprofesa na wengine ambao wana usanifu wa aina yote ile, kilio ni kwamba ninahitaji Mwokozi. Na katika hali hiyo sasa, kama ni lazima tuwe na haja ya kuchagua Mwokozi, basi tunapaswa kuchagua aliye bora. We have to choose the best. If we are put in a situation that we have to choose a savior, therefore, why not choose the best? And in this case, I want to put to you today that indeed we are in need of a savior. Na Yesu Kristo ndiye kiongozi ambaye amedhihirisha kwamba ni Mwokozi wetu sisi zote. Na kwa hivyo ninataka kuwapea sifa ya Mwokozi. I want to give you qualities of a savior. If you are to choose a savior, and in this case choosing the best one, then ninataka kuwapea qualities of a savior. Na jambo la kwanza ni kwamba kabla haujapeana maisha yako Wa mtu ambaye utasema huyu ndiye ataongoza maisha yangu, ndio mimi nitaweka maisha yangu ya sasa na ya baadaye mikononi mwake. Kwa hivyo lazima niangalie track record yake. So the first quality ni kwamba lazima tuangalie ile tunaita track record. And in this case tunajiuliza, je, mtu huyu amewahi kuokoa nani mwingine? Who else has he saved? Who else life has he changed? He has picked up the heavy-hearted and walked through the stormy sea with anyone else? Je, haya ni maswali unapaswa kujiuliza. Mahali mtu huyu ambaye ninasema ni mwokozi amefanya nini? What has he been able to do? And kitabu cha Matendo ya Mitume 10:35 inasema mahali popote ambapo Yesu alienda alitenda mema. Na kwa hivyo yeye peke yake ndiye aliweza kupeana, anaweza kupeana wale ambao hawana uwezo wa kuona. He can give sight to the blind. He is the one actually who told Lazarus to come forth from the grave, and he walked on water. He died on the rugged cross, and the sun ceased to shine. And he resurrected victoriously on the third day. So I'm giving you a track record of a savior who has a good history of salvation. So leo hii ninawaambia kwamba Yesu huyu ndiye ana uwezo, yeye ndiye kiongozi ambaye ana ushuhuda ya kwamba amebadilisha maisha ya watu wengi. Jambo la pili, another quality of a savior, he ought to be old enough. Ni lazima awe na miaka mzuri ambaye ninaweza kumwamini. Na ukweli ni kwamba hata mtu akija ambaye anaweza taka kusema kwamba nina uwezo wa kusuluhisha shida zako kwa maisha, mimi siwezi kukubali na kupeana mambo yangu na maisha yangu kwa mtu ambaye ninajua umri wake pengine hata ni mdogo kuniliko, na kwa hivyo ni ngumu kuamini. Lakini kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 1 na 3 inatuambia ya kwamba hapo mwanzo palikuwapo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Na kwa hivyo Yesu alikuwa tangu mbeleni, alikuwa hapo awali. So he was there in the beginning. So he is acquainted with all the challenges and events in life. So I therefore trust him to carry my life to eternity. Number three, ni lazima tujiulize, if we are to choose a savior, does he have qualities of being acquainted with all generations? I mean, that he can deal with all aspects of life. So ninaweza kujiuliza, Mwokozi huyu ambaye ninataka kumchagua, je, amewahi kuweza kusaidia nani ambaye amevunjika moyo? Je, amewahi kupeana uhai tena kwa nani? Na kwa hivyo nina wapeni habari ya kwamba Yesu hana historia. And I'm presenting a savior in Jesus because the Bible says there is no other name. So I'm presenting a savior who is acquainted with all aspects of life. That actually he doesn't have to go and read from different books, but he is the book himself. He doesn't have to rush to the library to do a research, because he is a researcher and he is a researcher himself. So I'm presenting a savior to you who is able to deal with all aspects of life. And today, my brethren, I want to present to you Jesus, a savior who is everlasting. Everlasting in a sense that he was there before, he is there, and he will be there. So I am putting to you today that Jesus Christ was there. He knows the eternity past, and he is not the eternity to come. So I am confident to put my life into his hands because he is actually everlasting. It will be of really a great shame to attend to the burial of your Savior, and that makes it the end of his life. What will you do next? I am presenting to you a Savior who was there before, who is there today, and who is going to be there tomorrow. So kwa hivyo Yesu ana sifa hizi zote ambazo tumetaja, na ninataka kuwakaribisheni.
Ninyi wasikilizaji na watazamaji wapendwa wa kanisa letu, ya kwamba dunia mahali ambapo tuko sasa, kila mtu anatafuta njia ya kutafuta maisha, kuokolewa kutokana na janga moja au lingine. Na kwa sasa ninataka kuwapeeni habari njema ya kwamba Yesu ndiye kiongozi bora. Yesu ndiye, he is actually the best savior that we can trust with our lives. Na hiyo ndio ujumbe wetu siku ya leo, nikiwaulizeni ya kwamba ungana pamoja nami tukiwa tunapeana maisha yetu kwa Yesu, kwa sababu yeye ndiye ana uwezo katika maisha yetu ya kutubadilisha na kutuandalia maisha ya milele. Kwa hali hiyo ninataka tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako nikikushukuru kwa sababu ya kipaji cha mwanao Yesu Kristo ambaye ni kiongozi wetu. Na leo hii tumeangalia mambo mengi ambayo inahusu vile alivyo na sifa nzuri akiwa mwokozi wa maisha yetu, ya kwamba ana uwezo ya kubadilisha maisha ya kila mmoja wetu, na ndiposa tunajipeana kwake leo mikononi mwake, ya kwamba Yesu, chukua ushukani na kututawala na kutuongoza na kutubariki. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana Mchungaji Kilel, Mungu akubariki pamoja na jamii yako. Asante kwa neno hilo. Natumai tumebarikiwa sisi wote pamoja na watazamaji wetu. Hivi sasa tumekaribia kikomo cha ibada ya siku ya leo, na kabla sijakaribisha anayeleta matangazo, ningependa kuwahimizeni ya kwamba muendelee kufuata sheria ile nchi yetu imewekwa juu ya mambo ya ugonjwa huu wa coronavirus. Wash your hands, stay safe, avoid crowded places. The coronavirus is real. And if we go against our ways, this thing will treat us abnormally, if I quote the words of the CS. Asanteni sana. Karibu mtangazaji Bwana Osuru, karibu.
Asante Bwana Mratibu. Sina matangazo mengi, ni kuwajulisha tu kwamba mahubiri yetu yataendelea kutolewa kwa njia ya mtandao kama vile ambavyo tunavyoona hivi sasa. Kwa hivyo mnaweza kutupata kwa YouTube au Facebook, wale washiriki wetu wote na wale wengine ambao wanataka kujiunga na sisi kwa njia ya mtandao. Na ibada ya Maturkana hiyo inapatikana katika redio Mata kuanzia saa 3 hadi saa 3:30. Kwa hivyo wale ambao wanasikia lugha ya Kiturkana mnaweza kutupata katika redio Mata kuanzia saa 3 hadi saa 3:30 asubuhi. Tangazo la pili ni kwamba tunawahimiza washiriki wetu wote waendelee kutoa msaada kwa kanisa kwa njia ya sadaka na kwa njia ya fungu la kumi. Nambari ya kutuma pesa, tulisema nambari ya paybill ni 344684. Kwa account number ni 110 709 3856. Kwa hivyo washiriki wote tunaweza kutuma fungu la kumi na sadaka yetu kwa nambari hizo, ili pesa hizo ziweze kuingia kwa akaunti ya kanisa ambayo ni ya AIC Mlimani. Na baada ya kutuma sadaka yako au fungu la kumi, unaweza kuniforwardia ile message kwa nambari ambayo ni nambari ya treasurer ni 0799286206. Kwa hivyo hiyo message unaweza, tunawahimiza kwamba usitume pesa kwangu kwa nambari yangu tu, pesa zote zipelekwe kwa paybill na account number. Kwa hivyo utanitumia tu ujumbe kwamba umetuma ili niweze kuandika risiti.
Kwa hivyo nachukua nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao wamesimama na kanisa ili kuendelea kutoa sadaka yao na fungu la kumi. Asanteni na Mungu awabariki.